Mimi ni Dr. Elisei Lubuva, ni mhadhiri kutoka Chuo cha Serikali za Mitaa. Chuo cha Serikali za Mitaa tuko chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo imetupa mamlaka ya kuendesha mafunzo ya wenyeviti wa vitongoji pamoja na vijiji na mitaa kwa ajili ya kuwajengea uwezo wa namna ya kuzielewa sheria na kanuni na maelekezo kuhusu muundo wao wa utekelezaji wa majukumu katika kuhakikisha maendeleo ya wananchi yanafikiwa kwa ufanisi. Tuna mada kadhaa ambazo zina lengo la kujenga umuhimu wa mafunzo haya. Kwanza tuna sheria za serikali za mitaa, lakini pia wanajifunza kuhusu muundo na majukumu ya hawa viongozi. Lakini tutakuwa na usimamizi wa fedha, usimamizi wa ardhi, lakini pia tuna mada zinazohusu masuala ya uongozi na uadilifu katika serikali za mitaa. Kwa hiyo majukumu haya yanalenga kwenda kuwawezesha watumishi hawa wenye viti kwanza kuondoa migogoro iliyopo katika utekelezaji wa majukumu yao kati yao na viongozi watendaji. Lakini pia tuna jukumu la kusimamia utekelezaji wa majukumu ya msingi yaliyoko katika ngazi za msingi za mamlaka za serikali za mitaa. Hivyo ni wito wetu ni kwamba kwa viongozi hawa wachukue, wanapopata mafunzo haya waende wakayatekeleze ili yaweze kuleta tija katika utekelezaji wa shughuli zao za kila siku. Na panapokuwa na changamoto zozote watumie sheria zilizopo katika halmashauri ambazo zinaongoza, lakini pia sheria zinazoongoza majukumu yao ili waweze kutekeleza kazi zao kwa ufanisi na kusiwe na mwingiliano na mifumo mingine. Na mwisho wa siku ni kwamba tunataka maendeleo ya wananchi yafikiwe na juhudi za serikali za kuiletea jamii ya wananchi maendeleo ziweze kutekelezwa kwa ufanisi mkubwa.
Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wenzangu, twende tukasimame kwenye nafasi zetu, tuhakikishe kwamba wale tunaowaongoza wanakipata kile ambacho walikusudia kutoka kwetu. Lakini swala la pili ambalo nitaweka msisitizo ni kwenye ukusanyaji wa mapato. Serikali zetu za vijiji zinaenda kukusanya mapato. Si yapo mapato ya kijiji jamani? Sasa yale mapato ya kijiji yamekuwa yakitumika ndivyo sivyo bila kufuata utaratibu. Na kama tunavyofahamu, serikali yetu imeweka mifumo mbalimbali ya kifedha ambayo tunatakiwa tuifuate. Sasa kuna fedha ambazo zinakusanywa huko na serikali za vijiji, si ndio jamani? Zile fedha zimekuwa zinatumika bila kufuata utaratibu. Kwa hiyo niwasihi sana viongozi wenzangu, twende tukasimamie ukusanyaji wa mapato, mapato yaingie benki, alafu yatolewe kwa namna ambayo yatakwenda kutumika, kwa sababu mwisho wa siku tunatakiwa tutoe taarifa kwa wananchi waliotuchagua, taarifa ya mapato na matumizi, si ndio? Sasa kama tunajifungia peke yetu, wananchi watatuamini tena? Hawawezi kutuamini.
Kwa hiyo tunahitaji wewe mwenyekiti wa kijiji ujue kwenye kijiji chako miradi iliyokuwepo, maendeleo yake ni ipi, mikataba yake ikoje, na mradi huu unaisha umeanza lini na unaisha lini. Ukisema hujui, maana yake wewe nyumba yako huijui chumba cha pili kalala nani, si ndio? Yaani nyumbani mwako hujui chumba hiki cha pili kalala watu au nani. Ni sawa na wewe hujui mradi unaotekelezwa kwenye kijiji chako, maana yake hujui yanayoendelea ndani ya kijiji chako. Sasa wewe una kazi na hutaonekana ni msumbufu. Hapana, ni bora uonekane msumbufu, lakini unahitaji kupata taarifa kamili, lakini kusaidia usimamizi, lakini pale kwenye changamoto nataka matofali, utatoa matofali kama mnavyofanya, mnasaidia pale, nguvu za wananchi mnasaidia pale. Kwa hiyo utakuta miradi inakwenda, na ndio credit, na ndio mwenyekiti wa kijiji utaonekana wewe unafanya kazi nzuri.
Kwa majina naitwa Vianney Stefan Ndumba, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Peramiho B. Kwa kweli kwa mafunzo tunayoyapata sasa hivi hapa yanatujengea uwezo kuifanya kazi kama mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa kitongoji kule tunakoishi na tunakotawala. Kwa kweli ni mafunzo mazuri na yanapendeza. Kutarajia baada ya hapo tumepata uwezo wa kufanya vile, najua mambo yote na mifumo yetu pale kijijini yatakuwa ni mazuri, itaenda vizuri. Changamoto zingine tutazitatua na zitakuwa sasa hazitakuwa migogoro ya mara kwa mara. Kuna mapato ya aina mbili pale kijijini. Kuna mapato ambayo yanaenda kwenye halmashauri. Kwa hiyo nitakachofanya kazi kubwa ni kuhakikisha yale mapato yanakwenda kwenye halmashauri, nijue kwamba kweli yanaenda kwenye halmashauri, na wale ambao hawapeleki mapato kwenye halmashauri nitahakikisha wapeleke mapato kwenye halmashauri.
Na mapato mengine ni mapato ambayo tunayokusanya wenyewe ushuru mdogo mdogo, na nitahakikisha ushuru mdogo mdogo kushirikiana na mtendaji wa kijiji tunayakusanya na kuyapeleka benki, kisha hapo tuweze kuyatumia kwa ukamilifu.
Kwa majina naitwa Margaret Melikion Yaule, ni mwenyekiti wa kijiji cha Selekano, kata ya Liganga. Mimi binafsi naishukuru serikali ya Mama Samia kwa kutujengea uwezo kupata mafunzo ndani ya halmashauri yetu ya Songea. Kwanza kabisa nimepata uwezo wa kwenda kuifanya ile kazi kijijini kwangu. Inawezekana nilikuwa nafanya kazi bila kupata mafunzo, bila uelewa. Kwa saa hizi nimeelewa kwamba nitakapofika kijijini, cha kwanza kabisa kusimamia miradi ya kijiji changu na pia kutenda haki ndani ya wananchi wangu, na pia nahakikisha mapato yanaingia halmashauri, tukisaidiana na mtendaji wa kijiji na kusimamia mapato yote ya ushuru mdogo mdogo ndani ya kijiji cha Selekano na halmashauri ya Songea kwamba yanaenda ipasavyo. Ndicho nilichokielewa mimi, na imenijengea uwezo mkubwa wa kufanya kazi ndani ya kijiji changu.